Ni tofauti, sisi ndio tunapigana kila siku. Because saa hii naona wananchi wameanza kuangalia mbele. Na hiyo ni ukweli.
Ok en. Ok en.
So acha niseme hivi.
Ok en. Ok en. Rit arita matin.
Niliwaambia vizuri sana wakati nilianza kusupport William Samoei Ruto, walikuwa naonanga ati Engineer Kevin ni mjinga.
Pok ogochona, ok en. Dong' naoroni Aizo, hebu shika hii simu. Ineno?
Ati Engineer Kevin afikiri.
Ineno?
Ati wakienda Central watakuja kufukuzwa. Hata Ruto atakuja kufukuzwa huko. Leo peke yenu mmeona na macho. Kila mtu ameona. William Ruto hata saa hii baada ya Central anafanya campaign. Saa hii vile naongea na wewe saa hii. Wale wameweka yeye kuku leo ameingia na roho safi. Wakikuyu si ile tunajua kama huyu Ngodha tena. Huyu mtu anakuja kudanganya sisi hapa, huyu Ngodha tena ati Wakikuyu hawataki Ruto. Anataka mimi kama Engineer Kevin nitoke kwa serikali ndio Ruto aingize Wakikuyu tena yote vile walikuwa wameingiza last time. Hatutoki. Hiyo kora yenyu tumejua.
Na ndivyo nimechoka wewe.
Wajaluo, Waluhya, kabila yote Kenya mzima, mkue ndani ya serikali because serikali tuko Kenya kama Wakenya wengine. Leo wametoa uchi yao na Wakenya wameona. Mimi siwezi ongea mambo ya Gachagua ule mwendo wazimu. Gachagua yeye mambo yake siwezi ongea because Gachagua yeye alikuwa impeached na yeye si deputy president Kenya hii. Ana nyota.
Yawa.
Na Gachagua hujui hata by tomorrow utasikia kwa house arrest. Because yeye anachochea Wakenya lakini hakuna kitu ambaye anafanyia Wakenya. So wacha nirudi kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi wakati nilianza kuimba William Samoei Ruto, mimi nilikuwa naona mbele. Because unajua maendeleo ya Kenya ikifanywa lazima ifanywe na kusupport mtu. Hii si kama US bwana. Lazima unibembeleze, ulambe mwili yangu yote nikupe. Hiyo ndio Kenya inaendelea hivyo. Ni ukweli. Huwezi komesha Kenya hii saa hii mpaka ukufe. Saa hii lazima tusupport William Samoei Ruto 100%. Ndio hata sisi tupate maendeleo Luo Nyanza. Tupate maendeleo Western. Tupate maendeleo Coast. Tupate maendeleo Kisii. Hata Somali huko. Huko Mandera. So mimi nataka niambie marafiki zangu wa Kikuyu. Because mimi nafanya nao wanajua ni mwanasiasa. Mimi napiganga paka kwa kazi. Msikuje kubeba sisi ufala. Hujaona William Samoei Ruto hata ziara baya ametembea Central, hujaona mahali ambaye amerushiwa mawe. Umeona leo? Lakini nyinyi wajinga wa Jaluo bado nyinyi mnafikiria mahali mlitoka ati nyinyi ni bingwa mnatembea ati na kifua kwa Nairobi ati mefura kama ndege, kama kunguni. Ati unasema ati William Ruto ni must go. Tumbafu nyinyi. Hakuna mahali Ruto atakuja kuenda. Ruto tutakusupport 100%. Nyinyi kama ni wewe ndio utaki, funga tu virago yako pole pole, wafanye nini? Enda. Na Uganda iko karibu. Hata kuna visa, enda Uganda. Hapa ama enda Sudan, Wajaluo wataki Ruto, aenda Sudan mahali tulitoka huko. Na huko pia kuna vita, kuna Riek Machar na wao watu huko. My friend, lazima usupport Ruto kama ni Mjaluo. Upende usipende, kama utaki, jizika kama uko hai. Because tumechoka kukaa bila barabara. Tumechoka kukaa na viongozi ambao inatakikana. Huko Luoland tumechagua viongozi wajinga zaidi. Kuna viongozi wengine wameretire kwa serikali, wanakuja na pesa, wanawapea pesa, mnachagua tena. Mnawacha viongozi ambao wanaweza wasaidia, alafu tena leo tunakuja kuanza kulia. Mimi nataka niwaambie leo Jacaranda hapa. Mimi ni mwanasiasa, mimi nimeandikwa kazi. Sijaisema hapa hivyo. Kuna watu wengi hapa wamesoma hata kuniliko. Kuna wale kuna masters. Hapa Jacaranda hapa. Kuna wale kuna PhD. Huyu ndugu yangu amesoma zaidi huyu. It's true. Lakini ana ile kazi ambayo anaweza fanya kulingana na masomo yake, because wale tulichagua ni wale fake leadership.
Akuja Goda, umesoma nini?
Unaelewa? So mimi nataka niseme ukweli. Kutoka kwa governor, kutoka governor, kutoka mbunge mpaka chini mpaka MCA.
Goda, tuambie.
Hao viokora wote, hao wajinga wote wanaenda nyumbani. Mimi hakuna governor yote ambaye na support saa hii. Hakuna hata mbunge ambaye na support saa hii. Hata MCA. Wote lazima waende tuchague mtu. Mtu akikuja na ODM, ulize wewe ulifanyia wananchi nini?
Wewe ni sycophants wa ODM ama unafanyia wananchi nini? Lazima utuambie, wapange line. Wewe uliajiri wale wote paka hapo. Mimi sasa ni maskini vile niko sasa hivi. Mimi napata pesa kidogo. Mimi nafanya kazi ya kampuni. Lakini unaweza pata nimeajiri watu 10. Ile kidogo niko nayo. Si kazi ambayo ni permanent ama unaweza hata kama ni kidogo, hata kama ya kampuni, hata kama ni 15,000 unapata nimeajiri watu 10. Wewe ambayo ulisaidia MC hapa Magoba, amekuandika wapi? Kazi yako ni kupiga nduru hapa. Hey! Hey! Na mvua ikinyesha nyumba inajaa nyumba kila mahali. Maji inajaa nyumba mpaka juu unakaa mtu kule Victoria. Haya, mtu hapa tulichagua MP wetu tunapenda sana Babu Owino. Babu Owino lazima ufanyie hao vijana maendeleo. Lazima hao vijana wapate kazi Jacaranda because hao ndio watu ambao wanakusomea kura yako. Mimi siogopi kusema. Si handout. Tunataka kazi ya kwa mambo ya siasa kwa ajili vijana. Because mnaenda shule every now and then watu wana graduate. Kuna wale wanamaliza class 8 pia lazima wakule, lazima watafutie mahali ya kukula. Wana tumbo hatajasoma. Lazima wakule. Wala wanamaliza form 4, colleges, polytechnic, hata wale wajaenda lazima wakule. Mimi nataka niwaambie hapa leo, wananchi, media, watu wafungue akili. Lazima 2027 lazima tuchague vile wale viongozi ambayo inasaidia wananchi. William Samoei Ruto ndio president saa hii mpaka miaka 5 hizi. Wakati nafika 2027 yeye akikuja kutafuta kura mimi namsupport. Nitakuja nimuulize, wewe William Ruto ulichaguliwa na wananchi, wewe ulifanyia wananchi nini? Mimi namsupport. Lakini kama kuna kitu ambayo amefanyia wananchi, mimi siwezi msupport. Because sasa mimi nitaki lawama. Yeah. Mimi sitaki kwangu kuje kwangu anze kuninyonga kwangu nikuna na sina. Lazima niambie engineer, mimi nilisema barabara hapa Jacaranda ndio hii. Hii shule unasema utajenga Jacaranda ndio hii. Affordable housing mimi nalipa every month yangu ndio hii, kuje muangalie. Kama kuna home. Raila Amolo Odinga, kama umekuwa ndani ya serikali, saidia wale watu ambao wanataka kazi. Na umake sure serikali imefanya kazi yake. Si kukua kwa serikali na kufura kama kuku. Hii hakuna. Lazima watu wasaidike. Watu ni wengi, sina maneno mingi. Thank you. Ongea mwisho haraka haraka alafu.
Asante, asante, asante.